Ebana, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Kwa hiyo cha kufanya hivi sasa wewe ni kusubscribe tu ili usipitwe tena na taarifa mbalimbali kila ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Klabu ya Simba inaendelea kucheza michezo yake ya kirafiki katika kambi yao ambayo imeweka huko Arusha kuelekea katika siku ya Simba Day na kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu, pia ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Sasa katika michezo yao ya kirafiki ambayo walikuwa wakicheza jana, walikuwa wakicheza na Coastal Union, lakini haikuonekana mapema kabisa wao kusupport kwa kuposti matokeo ambayo yalitokea katika mchezo wa jana ambao walicheza huko Arusha. Na katika mchezo ambao ulikuwa ukiendelea jana, mchezaji Bernard Morrison alipewa kadi nyekundu katika mchezo huo dakika ya 40 tu baada ya kucheza madhambi katika mpira wa kuwania kuruka kichwa, yeye akaweka mguu. Kwa hiyo ilikuwa ni kadi ya moja kwa moja, kadi nyekundu ambayo aliipata mchezaji Bernard Morrison katika mchezo huo wa kirafiki siku ya jana. Pia kikosi cha Simba jana kilifanya mabadiliko makubwa kwa maana ya kubadilisha kikosi kizima, na mchezaji pekee ambaye alibaki katika mchezo huo alikuwa ni Joash Onyango. Yeye ndiye alicheza dakika 90 katika kikosi kizima, ila wachezaji wote walibadilishwa ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Lakini mchezo huo kwa Simba inaonekana ulikuwa ni mgumu, japokuwa ulikuwa ni mchezo wa kirafiki. Mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana katika mchezo huo. Golikipa ambaye ni Jeremia Kisubi, huyu alikuwa ni golikipa wa timu ya Tanzania Prison hapo zamani kabla ya kujiunga na klabu ya Simba. Jana alikaa bench kwa kushindwa kucheza mchezo huo, akieleza benchi la ufundi kwamba hakuweza kuwa vizuri, yani hakuwa anajisikia vizuri mwili wake, kwa hiyo alikaa bench, hakuweza kucheza katika mchezo huo ambao ni wa kirafiki uliochezwa siku ya jana. Simba bado wana michezo kadhaa ambayo inakuja ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ambayo yapo hivi karibuni, na katika siku ya Simba Day wanataraji kucheza mchezo mkubwa kabisa ambao watacheza na TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wanaendelea kujifua huko Arusha na mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Pia ukumbuke pindi Simba wameweka kambi yao nchini Morocco, walicheza michezo miwili ambayo yote walitoa suluhu. Sasa unaweza ukajiuliza, je, Simba kwa sasa ipo kuna kiwango gani pamoja na kusajili wachezaji na kuweka kambi zenye gharama na kwa muda mrefu kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, lakini wanapocheza mechi za kirafiki iwe ndani iwe nje, matokeo yao yanakuwa ni sare. Je, wewe una maoni gani juu ya matokeo ambayo wanakuwa wanayapata klabu ya Simba katika mechi za kirafiki ambazo wanakuwa wanazicheza katika kujipima kuelekea katika msimu ujao? Acha maoni yako hapo. Pia usisahau kusubscribe to YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kupitia hii YouTube channel yetu.